Wapenzi watazamaji, karibuni kwenye makala ya Jicho Pevu. Mimi wenyu Iano Entertainment. Je, William Samoei Ruto ni nani? William Samoei Ruto ana majina mingi: Kasongo, Zakayo, Githinji na mengi mengineyo.
Wacha niwasomee, mimi niko na hiyo story. Barabara ya kutoka Maralal kwenda Opiroi, itoke Opiroi iende Barsiloi, itoke hapo iende Masilita, itoke hapo iliende Seriolipi, alafu baadaye nataka ifike mpaka Ndonyo Wasin, mpaka mahali inaitwa.
William Samoei Ruto Kipchirchir Kasongo ni mzaliwa wa kaunti ya Uasin Gishu, kijiji cha Sambut. William Samoei alijiunga na shule ya Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu. Akajiunga na shule ya Kerotet, kaunti ya Uasin Gishu. Baadaye alijiunga na shule ya Wareng, kaunti ya Uasin Gishu. Akajiunga na shule ya upili ya Kapsabet, kaunti ya Nandi. Rais wa sasa alisoma katika chuo kikuu cha Nairobi, pahali alikuwa anasomea maneno kuhusu wanyama na mimea, yani botany and zoology, plant ecology. Alihitimu mwaka wa 1990 baada ya kusoma katika chuo kikuu cha Nairobi. Alikuwa mwongozo bora haswa katika kikundi cha CU, yani Christian Union, kwenye kanisa ya African Inland Church, kaunti ya Uasin Gishu.
Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. So sometimes we confuse rain and water. There is a difference between rain and water. We need water for irrigation. Lakini sisi tumekwama kwa rain. So what I am proposing now is we have enough water in Kenya, but we don't have enough rain.
Mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1992 rais aliajiriwa kuwa mwalimu wa kujishikilia, yani temporary teacher, eneo la North Rift. Alijiunga na kanisa eneo la Uasin Gishu, kanisa ya AIC African Inland Church. Hapo ndipo uongozi ilianza. Alikuwa mweka hazina wa YK92 iliyokuwa ni kundi iliyotawaliwa na Rais marehemu Toroitich arap Moi. Hapo ndipo azma yake ya uongozi ulianza. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 alipewa kazi ya waziri wa elimu kwa muda ya miezi 6 peke yake.
Kuwa na shukurani, sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama ni aje my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Mimi my friend, bila Mungu,
Mwaka wa 2002
mimi nilikuwa nauza kuku za
Rais William Ruto alikuwa waziri wa kilimo, yani Minister for Agriculture kwa lugha ya Kimombo.
lakini unajua mstari wa do not despise humble
Alihudumu kwa mwaka mmoja tu katika kitengo hicho.
mwanzo mdogo.
Alipewa uwaziri ingine mwaka mmoja tu, akawa waziri wa maneno masuala ya ndani, yani Home Affairs. Alijitwita mchicha, uongozi ikiongezeka, umaarufu ikiongezeka. Mwaka wa 1997 hadi 2013 alikuwa akihudumu kama mbunge Eldoret, mbunge wa Eldoret North. Hapo ndipo safari ya kuwa na umaarufu ilianza. Mnamo mwaka 2013 hadi mwaka 2022 alikuwa naibu wa rais chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Alichapa kazi akiamini siku moja atakuwa rais wa Kenya, na muda usio mrefu, tarehe 20, tarehe zisizo muda usioisha, akawa rais mwaka 2022. Rais William Ruto ndipo hapo ndipo kulipo, ndivyo kulivyo.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambia?
Safari ya Rais Ruto na uzito ulianza baada ya kuapishwa katika eneo la Kasarani. Hapo ndipo safari ilianza. Imekuwa ni changamoto, maandamano kila siku baada ya kuwa na mgombeaji mwenzake Raila Amolo Odinga kusisitiza ameibiwa, Ruto akisisitiza amepita, habari ikaanza kuwa moto. Makala ya Jicho Pevu tutazidi kupekua hali itakavyokuwa baada ya rais kunyakua urais. Je, ataweza? Subscribe, like and share as we will upload you more and more. Iano Entertainment, makala ya Jicho Pevu, subscribe.
Hata wengine wanaweka watu katika makaburi wakitumia mambo ya internet. Mimi nataka niwaambie hawa vijana, tafadhali, hiyo mambo ya kuweka watu kwa makaburi, leo mnaweka viongozi wa siasa, kesho mtaweka viongozi wa dini, kesho mtaweka wazazi wenu, kesho kutwa mtaweka ndugu zenu, na baadaye mtakuwa wahalifu, muanze mauaji katika Kenya. Na mimi nataka niwaulize viongozi wale ambao wana encourage hawa vijana, I want to tell leaders, let us not encourage our young people, the young people of Kenya, to do the wrong things, to acquire the wrong morals, or to acquire the wrong characters. They will become dangerous in the end. Not to the leaders that they are abusing today, not to the next people. They will also become a danger to themselves. Let us not use matters of the internet for the wrong reasons. We want internet to serve these young people so that they can acquire jobs, they can do digital jobs, they can do digital commerce. That is how we are going to have a successful nation. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? So nyinyi vijana mjikaze, tunawapanga na ajira, tunawapanga na kazi hizo zingine ndio tuweze.